Kuwa wa kwanza kupata habari zetu nyingi zinazoendelea, usiache kulike, kucomment na kusubscribe YouTube chaneli yetu HN Digital.
Simba na Yanga ni timu kubwa Tanzania ambazo zina wapenzi wengi, lakini nafikiri njia pekee ya kuweza kuavoid vurugu ifanyike kama Yanga walivyofanya kwenye tamasha lao. Yanga waliweka kiingilio kikubwa, lakini kiliwasaidia kupata hela nyingi, lakini Simba tuliweka kiingilio kidogo kwa kutaka kila mtu aje. Matokeo yake kukawa na vurugu kubwa na malalamiko ya wengine waliokata tiketi kutoingia na wizi kufanyika. Kwa hiyo nafikiri katika mchezo wa kesho, mimi kwa sababu kidogo naweza kusema niko kwenye mikono ya TFF, maana mimi ni kocha wa timu ya taifa ya vijana under 20, nitawashauri kiingilio cha chini kiwe 20,000 na cha juu kiwe 50,000 ili kupata idadi ya watu ambao watakuja pale bila vurugu. Yaani kuna kipindi lazima tukubali hilo jambo. Ingawa kuna watu watasema kwa nini huyo hivyo, labda pengine ya nayo anaingia bure, lakini kiukweli kwa kutaka kiwanja kitoshe na mechi ichezeke vizuri, iwe na discipline, lazima kiingilio kiwe kati ya 20,000 kwenye mzunguko, lakini kwenye pale wambokaa watu muhimu inatakiwa iwe shilingi 50,000. Sasa hiyo ni kazi ya muamuzi ambayo mimi sijui sheria za uamuzi zinasemaje, lakini maamuzi aliyofanya pengine binadamu kuna time nyingine anaweza akakosea, hayo mambo yapo. Lakini kwa muono wangu mimi jinsi ambavyo amechezesha, although kuna goli lilikataliwa na watu wengi wakafikiria kwamba lile goli limekataliwa labda kwa makusudi au kuna njama, lakini kiukweli lineman alionyesha offside kipindi kirefu na referee akapuliza filimbi kumfuata msaidizi wake. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba refa jana amechezesha vibaya labda kwa favor Simba au vinginevyo. Lakini niseme game ilikuwa nzuri na mwamuzi amechezesha kwa upeo wake pale amefikia pale, na mimi kama mwalimu sometimes sitaki sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu nyingi zinazoendelea, usiache kulike, kucomment na kusubscribe YouTube chaneli yetu HN Digital.